KASACO TV, we make it happen.
Bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kasaco TV? Unaambiwa umekutana nami Ushi Gang, Ushi Boy Fashion ATZ ndani ya Kasaco. Bana, unaambiwa siku zote wauni hatuzimi data au vipi? Na siku zote watoto wadogo wanaishi kwa mara moja. Huwa ni kauli ya wauni, lazima tuiongee tukiwa tupo mtaani. Bana, nimekuja kupiga story na P_Boy pamoja na Tina Brenda, wapo katika location yao ambao wamekuja kuifanya maeneo haya. Bana, unaambiwa kwamba lazima tujue kwamba nini ni nini na kwa sababu gani wamekuja kuifanya kitu kama hichi hapa. Nafikiri kwamba katika muda mrefu sana Tina Brenda amekuwa ni mtu wa kwanza ambaye anafanya collab nyingi sana pamoja na P_Boy. Lazima tukwende kujua kwamba nini ni nini na kwa sababu gani imekuwa nini na kwa nini imekuwa hivyo kama jinsi ilivyo. Bana, let's go. Ila bila kusahau kwenye kamera yupo mwanangu Zedon, au sio? Kwenye mic ni Ushi Gang, Ushi One Fashion ATZ. Let's go guys. Ne, kama jinsi nilivyokuambia, au sio? Ndio tumefika sehemu husika katika mjengo ambao location inayofanyika. Bana, kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi, tunakwenda kukuletea vitu vizuri, vitu vikali, mradi wa kwanza kupata update zetu na kufurahia vipindi vyetu. Let's go guys.
Hawa ingira manga wewe. Mrudi nyuma kidogo. Mrudi nyuma kidogo sasa hapo. Wapunguza mwangaza roho. Shegi washa hapo na wewe. Aikele sawa video, aikele sawa. Shegi washa hapo na wewe. Aikele sawa video, aikele sawa.
Hata 10 na kiu.
Rudi nyuma.
Nikon. Kamera kisumbari sana. Japokuwa nasema ni kampuni kubwa.
Bana, let's go guys, au sio? Kama jinsi nilivyokuambia tupo katika entertainment fulani ambao ni unyama sana kwa upande wetu, ambapo amekuja kufanya video yake ambayo ni coming soon, so muda mrefu tutaipata katika mitandao ya kijamii. Bana, mambo vipi?
Poa.
Kabaka.
Ndio.
Unyama.
Nyama mwingi sana.
Bora furaha kama zote.
Nimefurahi sana kwa maana hii kazi nilikuwa naitamani sana kuifanya.
Hivi katika muda gani sasa hivi tokea umefanya kazi?
Hapa tumeshakuwa na masaa 6.
Masaa 6.
Yeah.
Nafikiri kwamba ngoma ambayo umeifanya katika jana la au sio, sio ya kwako peke yako, umemshirikisha P_Boy au sio? Lakini katika location ambayo unakwenda kuifanya sasa hivi P_Boy hajatokea au hapa hayupo, sijui kitu imekaje.
Kuna mambo fulani yametokea ya emergency, ndio maana nimefanya kazi mimi mwenyewe. Ndio maana yani naweza nikasema kwamba mambo hayakwenda vizuri, ndio maana nimekuja kufanya mimi mwenyewe kwa sababu tulivyopanga sivyo, mambo yamebadilika. Yeah.
Labda tukisema katika swala zima la mkataba au sio, kwa sababu huwezi kufanya kazi na msanii yote yule kabla hamna mkataba wote au sio? Labda tunaweza tukazungumzia katika swala la maokoto au hujamlipa au vipi au mambo yamekaaje hapo?
Mimi tumefanya naye kazi ni makubaliano, kwa sababu tulifanya naye kazi mara ya kwanza ilikuwa ya kwake. Walihitaji kunilipa, nikamwambia hapana, sisi msinilipe hela, ila tufanye kazi kwa kazi. Tukafanya kazi yake tukamaliza, mpaka sasa hivi najua mnajua kazi na imeenda vizuri ya Tina Brenda na P_Boy ile ya sawa. Sasa tulipofikia kwenye kazi yangu, yani niseme kwamba visingiti vimekuwa ni vingi sana, yani sababu zimekuwa nyingi sana. Kazi yake tumefanya tumemaliza, lakini imefika upande wangu inakuwa visa vimekuwa vingi sana, yani nimeshindwa mpaka kuelewa.
Kwa labda tukizungumzia swala zima la emergency au sio, kwa sababu yeye kadai kwamba amepata emergency yote ile ndio maana hajatokea katika shooting yako au sio? Kwa hiyo tutegemee kwamba tutamwona katika video au kwenye video hatakuwepo.
Atakuwepo.
Kwa hiyo tuseme kwamba katika kuna baadhi ya teki fulani ambazo yupo
Kuna baadhi ya teki atazifanya sasa peke yake, hajafanya, ila anaweza huko ambako wamemuita akija mapema unaweza ukamuona, anaweza kafika hapa ili tufanye kazi.
hajafanya, lakini kwa hiyo tuseme kwamba kwa haraka haraka mkataba hujavunjwa, ni kazi kwa kazi kama jinsi ulivyodai.
Ndiyo, mkataba hujavunjwa, ni kazi kwa kazi. Alivyoniambia yeye kwamba kuna emergency imetokea ukweni kwake, lazima afike. Akasema akija mapema atakuja tumalizie kazi. Ndio bado tunamsubiria, kama atakuja, kama hatakuja basi.
Hivi labda tuzungumzie swala zima la yeye kutokuja kwake, wewe unafanyaje?
Kwani mimi siwezi nikafanya kitu chochote, basi nitafanya kazi yangu mwenyewe, hamna shida.
Au sio?
Ndiyo.
Na maokoto ushatoa?
Nimeshatoa kwa sababu tumefanya kazi na tukakubaliana, ila ndio hivyo, sina cha kuongeza tena.
Tegemea maokoto yetu tunaenda kuyachukua ndo tunamwachia mazimu.
Tutamwachia tu.
Au sio?
Ndiyo.
Bana, nafikiri kwamba umesikia kile ambacho TINA BRENDA amekwenda kukuambia kuhusiana na location yake ambayo ameifanya katika jioni ya leo, au sio? Ni kwamba amekwenda kufanya location na P_BOY, lakini cha ajabu P_BOY hajatokea katika location yake, ambacho imekuwa ni kama gumzo kwa upande wake, na nafikiri kwamba katika kila jambo umelisikia na umeelewa nini au kwa sababu gani hajatokea P_BOY. Bana, unaambiwa kwamba usikose kusubscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya Kasaco TV ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kupata kila update yetu katika kila siku inayoitwa leo, au sio? TINA BRENDA,
Mimi nasema asante kwa mafani zangu, asubirie kazi nzuri inakuja, yani wategemee kazi ni kubwa ambayo naitengeneza hapa, na kizani mwenyewe umeona, yani wawe suni tu muda na saa kazi itakuwa ipo hewani.
hivi tutegemee baada ya ngoma ile hapa, tutegemee collab nyingine kutoka kwa nani?
Hapa napangilia collab, kuna watu wawili ambao napangilia kufanya nao collab, kuna Avril, kuna jamaa mwingine hivi nimesahau jina lake. Wajamaa wawili ndio napangilia kufanya nao kazi, Avril na mwingine hivi kijana nimesahau jina lake kabisa.
Kwa hiyo unakwenda kufanya kazi mtu usiyemjua.
Namfahamu kwa sababu nimeshafuatilia kazi zake, ila jina ndio limenipotea, lakini nikilikumbuka watu watamjua.
Founder.
So founder.
Au sio? Kwa nini sio founder?
So founder bado sijapangilia. Hizo ndio program ambayo nimezipangilia muda mrefu sana, na nilikuwa naenda kazi baada ya kazi, nikimaliza hii najua tutafanya hiyo kazi.
Una kipi cha kuambia mashabiki zako mpaka sasa hivi?
Mimi naweza nikamwambia mashabiki zangu wawe, yani wakae muda wowote, TINA BRENDA anaendelea kuwafanyizia mambo mazuri na kazi zinakuja. Hivi ndio tupo kwenye maandalizi kuandaa kitu kizuri ili wapokee, waburudike, wafurahie. Waendelee kunifuatilia kwenye channel yangu, mimi nawaandalia vitu vizuri sana.
Nafikiri kwamba katika hili swala ambalo limekwenda kutokea katika jioni ya leo, au sio? Imekuwa kama vile ni surprise kwa watu wengi sana, kwa sababu TINA BRENDA wewe ni mtu ambaye ulikuwa na tabia ya kutoa ngoma baada ya ngoma, au sio? Lakini umekaa muda mrefu sana upo kimya, watu wakawa wanatazamia kwamba umepotea katika game ya muziki. Hili swala unalizungumzia vipi?
Mimi naangalia nyakati jinsi zilivyo, ndio angalia kweli, ndio naangalia kwamba naweza nikatoa ngoma inaweza ikatumika vizuri au vipi, na kwa sababu kazi wasanii wanafanya kazi nyingi na mimi pia kazi zipo nyingi, ila nilikuwa bado kufikiria kuachia, ila kwa muda huu sasa naanza kufikiria kadiri nitakavyoachia kazi zangu, maana kazi ni nyingi. Niko na kazi zaidi ya 5, video zipo tu nimeweka, ila napangilia mazingira nitakavyozitoa ngoma zangu.
Nafikiri kwamba katika kila video unayoitoa changamoto unakutana nazo nyingi sana, kama changamoto hii kama ambayo imetokea kwa upande wa P_BOY, au sio? Kwa hiyo ikija labda ikitokea changamoto nyingine katika kazi nyingine ambayo unakwenda kuifanya hapa mbeleni, hivi ni maamuzi gani ambayo utachukua wewe kama wewe?
Mimi naweza nikachukua maamuzi kupitia na changamoto ambazo zitakuwa zikiwa ni changamoto ambazo zimenizidi, yani zimenizidi umri, mimi naachana nazo. Lakini ikiwa ni changamoto ambazo mimi naziweza nazimiliki, nitapambana nazo hivyo hivyo, kwa sababu kwenye kazi ndio kuna changamoto nyingi, hususan hizi kazi zetu za muziki zina changamoto nyingi sana sana, yani tunapambana nazo hivyo hivyo kwa sababu ni kitu tumeshajichagulia, ni hivyo tu, tunapambana tu.
Hivi ni changamoto zipi unazokutana nazo katika swala nzima la muziki unaofanya mpaka sasa hivi?
Yani tukisema kwa upande sisi wa kike kwanza tunadharaulika sana, tunapewa matusi ambayo yasiyotufanana, yani tunaongelewa vitu ambavyo hatuvifanyi, yani maneno ambayo yani si wenyewe hatuyajui hayo yani vitu tu vya ajabu ajabu ambavyo tunaongelewaga sisi wasanii wa kike, lakini tunavumilia na tunapambana hivyo hivyo tu.
Au sio?
Yeah, matusi mengi sana, yani tunatukanwa sisi, sikia tu ni hivyo tu. Ila wale ambao wanajitolea kutusapoti waendelee kutusapoti, japo ni hivyo, waendelee tu kutusapoti, maana tumeshajitolea kufanya kazi na kufurahisha watu, kwa sababu muziki unaongea na yani unafariji watu, ndio hivyo tumeshajitolea, tutaendelea hivyo hivyo tu.
Bana, nafikiri kwamba hayo ndio maneno ambayo ametoka kwa TINA BRENDA, au sio? Kuhusiana na changamoto wanazokutana nazo na kila kitu ambacho wanachokifanya katika location yao na ni kitu gani ambavyo wanachokipitia mpaka sasa hivi. Bana, tunazidi kupiga story na mmoja mmoja, tunakwenda kupiga story na watu ambao tupo nao katika location yetu hii hapa, ili mradi watuambie nini ni nini na kwa nini na kwa sababu gani wanavyofanya hivi. Bana, blaza, unyama mwingi sana. Mambo vipi?
Poa.
Kama kaa mzima
Kama kawa kabisa. Ni mzima wa afya.
au sio?
Au sio?
Labda watazamaji wangetaka kujua kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Remi Kaunda.
Remi. Remi Haunda.
Kaunda.
Kaunda.
Yeah.
Mkaji wa wapi?
Kijiji cha Jetro G3.
G3.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Bana, naona kwamba kuna mazingira ambayo unayatengeneza hapa, au sio? Unatengeneza kwa sababu tu ili mradi au makoto yapo?
Hamna maokoto hapa.
Hamna maokoto.
Ah.
Kwa hiyo mtoto hamna.
Mtonyo hamna hapa, tuna nani? Tuna support it.
Na support.
Yeah.
Ushikaji.
Ushikaji yani.
Kwa hiyo mwanangu unafanya ile unafanya empty mwanangu, au si utoke hata na mimi hapa?
Ah, sitoki na mimi hapa kweli.
Au kwa sababu TINA BRENDA ni mwanamke?
Hamna. Hapa tunasaidiana tu. Si kazi kama kazi nyingine hizi.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo kutoka nyumbani umekuja unakuja kusaidia.
Tunasaidia tu kweli.
Au sio?
Ndio hivyo.
Mara kwa mara unafanya hivi au ni leo tu?
Ah, sio nani, sio leo tu. Ni ngoma nyingi sana nafanya hivi.
Kwa hiyo katika ngoma nyingi sana wewe unafanya, unakuja unafanya bure.
Nakuja nafanya bure afu mtu akijisikia anakuambia bana sabuni hapa. Yeah.
Au sio?
Ndio hivyo.
Basi mwanangu, na mimi nitakuwa na kisherehe changu nitakutaka, au sio? Yaani kama ni ile ni mteleze baba, yani mimi nakutaka. Eh bana, tunakwenda kupiga story na mtu mwingine, au sio? Lazima tukwende kujua kwamba moja moja ni nini, au sio, na unakuja kufanya nini katika jioni ya leo. Eh bana, mambo vipi?
Sana sana.
Kama kaa unyama, au sio?
Makaa utawala baba. Baridi.
Labda watazamaji wa Kasaco TV wangetaka kujua kwamba wewe ni nani, unaitwa nani, na umetokea wapi na unafanya nini hapa?
Naitwa Badi na shijetu ndo nyumbani. Hapa nipo kama unavyoona kuna kashughuli tunakafanya hapa.
Ndio. Hii ndio kazi yako.
Hii hapa tuna supportigi tu siku siku baada ya siku kidogo kidogo tu tunasupportigi hii kazi.
Lakini na support.
Lakini sio kazi yetu kivile.
Kwa tofauti na kazi kama hii hapa unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi nyingi nyingi tu, sio mpaka nikwambia nazo.
Au sio? Basi wajuze watazamaji wa Kasaco TV kwamba wewe ni mtu wa design gani au unafanya kazi gani?
Mimi sogea niwaambie watazamaji kazi yangu.
Au sio?
Ya, ila ipo siku tu wataifahamu kazi yangu na wataijua ya.
Au sio? Basi kuna sherehe changu mwanangu nitakutaka, au sio?
Au sio?
Nakubali sana mwanangu. Eh bana, tunazidi kupiga story na mtu mmoja mmoja. Nafikiri kwamba anakwenda kupiga story na mtu mmoja ambaye ni mtu mbadi sana kwa upande wangu, au sio? Kama utamchukulia choko au sisi tunamchukulia kwamba ni mtu mbadi. Uoga wauni tunatumia neno moja tu, au sio? Watoto wadogo tunaishi kwa mara moja, alafu wauni hatuzimi data. Eh bana, watoto wadogo siku zote wanakuambia kwamba hawana vyanzo, au sio? Eh bana, nakwenda kupiga story na Spy Mkorofi. Spy Mkorofi ambao amekuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri sana katika video nyingi sana hapa nyumbani kwetu. Eh bana, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kaa unyama badilika ndugu yangu,
Fresh. Nyama sana. Ah, ya ni kweli safari za nje zinanichukua muda sana.
au sio? Ulikuwa wapi sasa hivi?
Ilikuwa Bujumbura.
Bujumbura.
Yeah.
Umeenda kufanya video.
Yeah, video.
Video nani?
Ah, kuna video ya Bellamy na video ya Grand Music.
Belami?
Bellamy Muka. Na video ya Grand Music.
Eh? Grand Music.
Yeah.
Grand Music ile naijua mimi au kuna Grand Music nyingine?
Ah, ndio ambayo naijua.
Ile ambayo naifahamu.
Yeah.
Kwa sababu mpaka sasa hivi kwa hapa nyumbani kwetu kuna Grand Music mbili, au sio? Kuna hipi hapo kati ya hizo mbili?
Ah, ni Grand Music ya Rizkan.
Yawezekana.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Eh bana, nafikiri kwamba katika location ambayo mkuja kuifanya katika jioni ya leo, au sio? Kuna utofauti ambao umeonekana, au sio? Labda ungetaka tuambie imekuwa kuhaje, kwa sababu ni kitu ambacho hakijatokea katika location nyingi sana. TINA BRENDA akafanya kazi ambayo kazi amemshirikisha P_BOY, au sio? Lakini P_BOY hajatokea. Sijui hilo swala unalizungumzia vipi wewe kama producer?
Au director?
Nafikiri ni kweli hajatokea, ila nafikiri tutamalizia shooting siku nyingine kutokana na alibanwa leo P_Boy. Alibanwa, alikuwa na shida kidogo ya kifamilia. Kwa hiyo itabidi tutamalizia Alhamisi ndio teki zake na TINA BRENDA zitachukuliwa.
Au labda tukizungumzia na swala zima la maokoto, hajalipwa au vipi ndio maana hajatokea?
Nafikiri mtu anaweza kaingia mpaka studio ashanda mpaka audio afu awe hajalipo. Lakini nafikiri kama jinsi alivyoniambia mimi ni yaani shida tu za familia tu. Labda kuna vingine mimi siwezi nikajua.
Kwa hiyo tuseme kwamba maokoto tayari kashapewa.
Ya, nafikiri hivyo kwa sababu mpaka mtu afikie kuingia studio au mpaka akae chini kwa kuandaa idea ya nyimbo na yaani hapo nafikiri atakuwa shalipo. Maana sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akakaa chini kuumiza akili yake kuandika nyimbo mpaka aingie studio na huko hajapewa hela, sidhani.
Nafikiri kwamba walio wengi sana ambao ni wasanii hapa kambini kwetu, au sio? Wanadai kwamba wewe wago unafanya kazi kwa mjuano, alafu kazi unayoifanya imekaje kimjuano? Katika baadhi ya wasanii wengine unawafanyia vizuri, wengine unawafanyia tofauti. Hii kitu imekaaje? Au una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hili swala?
Nadhani kwambia ni kitu ambacho hajui, maana kazi nzuri ni budget nzuri. Imagine kama kazi ya TINA BRENDA hapa amegharimu hela nyingi sana. Nafikiri hata unaona tunaandaa seti na hii. Kwa hiyo uweze ukaletea 100,000 alafu mtu ambaye analetea 400,000 alafu video ziwe na nani sawa sawa. Lazima ambaye anatoa 400,000 atakuwa na video ambayo ina ubora zaidi kuzidi ya 100,000. Kwa hiyo tu in short, video nzuri ni budget nzuri. Ndio kwa maana kama wanaonaga watu ambao wanafanya kazi nzuri, waga wanatoa hela nzuri. Yeah.
Hivi labda tuzungumzie katika swala zima la kazi ambazo wago wanazifanya. Kawaida video kabisa wanashoot kwa shilingi ngapi?
Video ni maelewano tu.
Unaelewana?
Yeah, maelewano tu.
Kwa hiyo nikija hata na 50 fresh.
Yaani maelewano tu.
Unyama hata 20.
Yaani tukishelewana tu na kama ni kishikaji tunafanya hata kwa bure tu inawezekana.
Au sio?
Yeah.
Kwa bure.
Yeah, kishikaji tunafanya.
Hivi mpaka sasa hivi kuna video ngapi za bure ambazo umeshafanya?
Nyingi sana.
Kama zipi?
Yaani sizikumbuki lakini ni nyingi sana. Tena yeah.
Au sio? Katika huu wingi hujui hata mbili.
Nafikiri nyingi ni za nyuma kidogo lakini sikumbuki hata moja.
Basi.
Sikumbuki hata moja.
Unyama ni mwingi.
Yeah.
Wewe una kipi cha kuambia watazamaji wa KASACO TV?
Mimi niseme tu wazidi kutufuatilia na sisi tunachia kazi nyingi tena kubwa kubwa. Kama wiki hapa tunachia kama kazi 4 ambazo nimezigusa mimi mwenyewe. Kwa hiyo tunakuja kivingine kabisa.
Au sio?
Yeah.
Bana, nafikiri kwamba ni maneno ambayo yametoka kwa Spy Mkorofi ambaye ni director anayefanya vizuri sana hapa kambini kwetu, au sio? Ile bila kusahau kwenye kamera yupo mwanangu mtu mbadi Zedoni, au sio? Unaambiwa siku zote wauni hatuzimi data. Watoto wadogo tunaishi kwa mara moja, au sio? Kwenye mic ilipo mimi Ushi Girl Bwana Fashion aka TZ kutoka ndani ya headquarters za KASACO TV. Ila ikumbuke pia usikose kusubscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ili mradi wewe ni mtu wa kwanza kujipatia kila update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Bane, unaambiwa nafikiri kwamba lazima ujue nini nini na kwa sababu gani tunakwenda kufanya nini. Let's go guys.
Okay.
KASACO TV, we make it happen.